Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna mbinu kuu 10 za kufanya vitu vyako kwenye speed isiyo ya kawaida, lakini speed ya kimungu kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala ya uchumi, uongozi, afya, lakini pia na mapatano kwenye jambo lolote, labda partnership kwenye jambo lolote la kimaisha. Maisha na safari ya mtu anapojua kanuni za Mungu, anaweza kufanya mambo makubwa na mambo yakatokea kirahisi. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 22:3 na 4, maandiko yanasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Anakwambia thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Ukisoma Mithali 22:29, maandiko anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Unaona hapo kuna kitu neema, kuna kujificha kwenye mabaya. Lakini pia tukiendelea tukasoma mstari wa 7 Mithali 22, anakuambia tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Lakini ukiangalia Mithali 22:29, maandiko anasema je, mwamona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kwa hiyo kuna kitu bidii pale. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1-14, anakuambia unapozingatia sheria ya Mungu ukaifata, ukaizingatia, ndipo Mungu atakuweka juu ya mataifa yote. Anakuambia watapambana na wewe wale watu, lakini hawatokushinda, maana utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, na kila utakachokigusa kitafanikiwa, na ataweka utisho mbele yako na wanadamu watakuogopa. Lakini pia ukiendelea ukafuatilia pia neno kutoka kwenye kile kitabu cha Yoshua 1 kuanzia ule mstari wa 8, maandiko yameweka wazi, sheria inapokuwa ndani yako ya Bwana itakufanya kila utakapokanyaga ufanikiwe na njia yako iweze kuthibitishwa na Bwana. Wengi leo hawathibitishwi na Bwana. Wengi leo wanapitia magumu kwenye safari zao za ndoa, za kazi, za huduma, za biashara, za afya, za mapatano na kuwapata watu kirahisi, kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa sababu hawajajua maarifa ya Mungu. Na kwa sababu hujajua maarifa ya Mungu, Mungu atakukataa wewe na atakataa watoto wako ili usiweze kuinuka na kutembea naye. Lakini Wagalatia 5:16 Mungu ameweka wazi kabisa na amesema kwamba tukienenda kwa roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo leo matokeo yanakuwa mabaya, hata tukiyapata hayadumu, kwa sababu mengi tunayapata nje ya kanuni za Mungu. Na hata kama tunaona tumeokoka au kama tunaomba, lakini hatujui kusikiliza sauti ya Mungu ya kutuelekeza, kutuonya na kutuongoza. Ndio maana wengi wanaanza vizuri wanaishia pabaya, au wengi wana struggle sana kimwili kupata matokeo, lakini rohoni wanashindwa na yale mambo yanakuja kuharibika. Sasa zingatia haya mambo. Cha kwanza, zingatia hekima ya Mungu na neno la Mungu liwe ni hekima ya kukuongoza. Kusoma kitabu cha Zaburi 119:105, maandiko yanasema tuyafanye maneno yake kuwa ni taa ya miguu yetu. Na tunapoongozwa na neno lake, linaweza kuwa ni kupitia ndoto, maono, sauti au neno lake kabisa kwenye Biblia, au ishara mbalimbali, au sauti ile ya ndani, au hekima ile ya Mungu, tunaweza kufika mbali na kushinda. Mbili, angalia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu akupe ufunuo. Na unapotembea vizuri na Roho Mtakatifu, nguvu yake itakusaidia katika nini? Cha kwanza, itahuisha mwili wako kama Warumi 8:11 inavyosema. Mwili wako utatoka kwenye hali ya uharibifu, lakini pia atakuwa anakupa taarifa ambazo zinaendelea kwenye maisha yako, maadui, vita, vizuizi, kitu cha kufanya, kipi si cha kufanya. Lakini pia huo ni presence, ina maana utakuwa una sense kwenye mwili wako kimwili, lakini pia na kimaono. Lakini cha pili, atakusaidia kukupa mwongozo. Sasa ule mwongozo ni pamoja na kukupa nguvu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, maandiko anasema Yesu akawaambia kwamba wasubiri Yerusalemu mpaka itakapowajilia nguvu juu yao, nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo hiyo nguvu ndio itawawezesha watu wakamtangaze Yesu Kristo. Kwa wewe unaweza usiwe ni mhubiri, lakini mfanyabiashara, ni kiongozi, na wewe pia unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayokuwezesha kutimiza lile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Tunamwona Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu aliongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38, tunaona Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareth mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, akienda akizivunja kazi za Ibilisi, akiponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, na akitenda mema kwa watu wote. Lakini kitu cha tatu unachohitaji ni utakatifu. Utakatifu unazingatia haki, wajibu, usafi wa mwili, usafi wa roho, lakini pia na nidhamu. Maandiko yanasema tutafute kuwa na utakatifu, tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Lakini kitu cha nne, kutenda wema, saidia wahitaji, misaada kwa wengi, tenda haki katika kusaidia. Isaya 1 mstari wa 16 mpaka 20 anasema kabisa tuwasaidie wahitaji, tuwatetee wajane. Lakini pia anasema tukifanya hivyo ndivyo dhambi zetu zitasamehewa, lakini ndipo tutakula mema ya nchi. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27, maandiko anasema dini safi isiyo na taka sio tu kwenda makanisa haya, hapana, ni kuwasaidia wahitaji, yani yatima na wajane na watu ambao ni wahitaji, lakini pia na kujitenga na dunia. Ina maana kuwa tayari kuacha dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini kitu cha tano cha kuzingatia kama unataka speed kwenye maisha yako ni maombi. Na maombi yako jitahidi yawe ni maombi, usikubali saa 6 mpaka kufika saa 9 kwamba ulale bila kuomba usiku. Maandiko yanasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Lakini maandiko yanasemaje? Tuombe bila kuchoka. Kusoma Luka 18:1, Yesu Kristo mwenyewe anasema. Lakini Paulo mwenyewe wa Thesalonike wa kwanza 5 ile 16 mpaka 18 anakuambia tuombe bila kuchoka. Lakini tukiona pia kwenye kile kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 5:17 tunaona Elia aliomba kwa bidii. Kwa hiyo lazima tuombe kwa bidii, tuombe bila kuchoka, lakini tuombe bila kukoma. Lakini tukishafanya hivyo na maombi yetu yajikite kwenye neno la Mungu, lakini pia yajikite kwenye kunena kwa lugha. Kwa nini? Tunaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ndo anayetuombea mwenyewe. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 20, 26. Lakini pia anenaye kwa lugha ananena, anaongea na Mungu. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2. Lakini pia Mungu analiangalia neno lake alitimize. Kwa hiyo tunapoomba kwa kusimamia neno, Mungu analiangalia neno analitimiza. Neno pia linaweza kutuponya. Soma kile kitabu cha Yeremia 1:12, soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, soma pia kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11, utagundua. Lakini pia soma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunapolizingatia neno, tunaongea na Mungu, tunaishi Mungu, na Mungu ndo mwenyewe. Maana neno ni Yesu Kristo, na neno tunapolisoma linabadilisha mwili wetu, na hilo neno ndani yake kuna roho. Kwa hiyo roho inaingia ndani yetu, Kristo ambaye ni mwili unavaa mwili wetu, lakini tunapata ufahamu wa Baba kwa sababu ule mwongozo na maneno yanatoka kwa Baba. Kitu cha sita ni maono, malengo na mipango iliyo hai. Suleiman anasema kwenye vitabu vya Mithali kwamba lakini pasipo na maono watu wangu huangamia. Lakini pasipo na maono watu wangu huangamia. Mamilioni ya watu leo hawana mipango kwenye maisha yao. Mamilioni ya watu kwenye maisha yao hawana malengo. Mamilioni ya watu kwenye maisha yao hawajui wafanye nini, wakati gani, muda gani. Ndio maana Mithali 29:18 Suleiman mwana wa Daudi anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kwa sheria ya Bwana inakuongoza katika maono ya Bwana, na maono ya Bwana yanakupeleka kwenye kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu linakupeleka kwenye kufanikiwa na kukutanisha na wakuu, na hapo hapo ndipo unapata uzima wa milele. Lakini malengo yako unayaweka vizuri, una mipango kwenye maisha yako, kwenye kila unachotaka kufanya.
Wengi tunakurupuka linapokuja swala la ndoa, tunasema tubebe chochote bila kukaa magotini pa Mungu. Linapokuja swala la biashara, linapokuja swala la kazi, mahusiano na watu, urafiki, partnership na watu, huwa tunafanya kwa kukurupuka au kwa kwenda kimwili. Lakini Wagalatia 5:16 pia inatuonya tukienenda kwa mwili tutatimiza tamaa za mwili, lakini tukienenda kwa Roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili, maana Roho Mtakatifu mwenyewe atatuongoza. Na kama tunavyojua, Roho Mtakatifu ndiye anayejua kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Na ukifuatia Roho Mtakatifu anapatikana kwenye neno, na Wagalatia na Waebrania 4:12 mpaka 13 anakuambia kwamba neno li hai tena lina nguvu, tena linaweza kufichua yote na kuyaweka uchi yote mambo ya siri, na hakuna kitu kilichojificha mbele yake yeye aliye na mambo yetu, yani Roho Mtakatifu. Na yeye amesema kwamba hakuna unabii wowote unaweza kutolewa na maelekezo tunaweza kuyapata bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Lakini kitu cha nane, anza kidogo kwa uaminifu na anza pale pale. Yesu mwenyewe aliweka wazi kwamba tukiwa uaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atatuamini kwa kitu kikubwa. Lakini tukiwa waaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na sisi Mungu atatuamini kwa mali zetu wenyewe. Kwa hiyo zingatia, wenda uko pale sasa unategemea vitu vikubwa vianze na wewe. Unataka kuanzisha huduma, unataka kuanzisha kazi fulani, biashara fulani au uongozi fulani. Unataka uanze ukiwa mkuu sana au ukiwa na vitu vingi sana. Hiyo haitowezekana. Safari yoyote inaanzia chini. Ndio maana mtoto anaanza mimba, anazaliwa, analala tu, anatambaa, anatembea, lakini baadaye ndo anaanza kukimbia. Kwa hiyo hakuna mafanikio ya haraka, na maandiko yanasema kwamba atakaye utajiri kwa haraka ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini akusanyaye mali taratibu taratibu, huyo haitaondoka. Ina maana atafika mbali na kudumu kwenye position ya ukuu. Lakini tisa, kuwa makini na marafiki, ndugu, jamaa unaoweka karibu kwenye maisha yako. Neno la Mungu limesema kwenye Mithali, ajitengenezee marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Yeremia 17:5 anakuambia amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini pia maandiko yanasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Mithali 10, Mathayo 10:34 mpaka 40. Lakini pia na Luka sura ya 12 mstari ule wa 49 mpaka 53. Kwa hiyo jifunze kutokuwa na marafiki wengi. Chunguza, omba Mungu akuondolee watu wasio sahihi, akukutanishe na watu sahihi. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe, maandiko yanasema chunga mguu unaoenda kwa jirani yako, maana huo mguu utaleta shida na utakutenga na watu na mtaanza uadui. Wengi leo maadui zako wakubwa ni wale ambao mlikuwa marafiki, au ni pale ulipoanza kuwazoea majirani zako na kutengeneza urafiki. Leo kuna maangamizi makubwa sana ambayo yanakupata na umewavuta kwa maadui, wameanza kukushambulia, wameanza kukoroga wengine wameanza kukutega na kukuchongelea kwa sababu ulijiweka wazi na ukafichua siri zako. Kumbuka Suleiman, kumbuka Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo, alipoweka siri zake wazi, hapo ndipo ndugu zake wakaanza kumdhuru na kutaka kumuua. Kumbuka Habili alipotambuliwa na ndugu yake kwamba ametoa sadaka njema, ndipo Kaini akamuua. Lakini kabla ya hapo alikuwa hajafanya chochote, ila alipojua siri ya mafanikio akamtafuta kumuua. Kwa hiyo watu wana asili ya uadui na uchawi ndani yao. Kila mwanadamu ni mpaka neema ya Kristo ituongoze. Na wapo wengine wameokoka lakini bado wana roho za kutosamehe, roho za chuki, roho za wivu. Kwa hiyo jichunge, chunga wanadamu, maana mwanadamu yuko hivyo tangu asili ya uasi wa Adam na Hawa, tangu asili ya uasi wa Kaini kwa Habili. Lakini kumi na mwisho, jifunze kuwa mvumilivu na ruhusu matunda ya Roho Mtakatifu ya kuongoze. Maisha yoyote na safari yoyote isiyo na uvumilivu, isiyo na unyenyekevu, isiyo na upole, huwezi ukafika popote. Kuna matokeo unahitaji kwa haraka, lakini Mungu wakati wake bado. Kuna ndoa unahitaji, kuna biashara unahitaji, kuna kazi unahitaji, hata speed tunayozungumzia inahitaji iongozwe na Mungu. Ndio maana Suleiman akasema kila jambo na wakati wake kwenye kitabu cha Mhubiri. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Leo ulitamani ulime shamba upande, lakini uvune. Lakini Lakini kuna wakati lazima uvumilie. Ndio maana Yesu akasema mbegu isipodondoka ardhini ikafa, itabaki kwenye hali hiyo hiyo, haitozaa matunda mengi. Lakini ikianguka ikafa, itaweza kutoa matunda mengi na mazao mengi. Lakini pia maandiko yanasema mtu achukuapo mbegu kwenda kupanda, ina maana anaenda kwa kilio, lakini muda ukishapita akienda kuvuna, anaenda kwa furaha za shangwe. Lakini pia maandiko yanasema mama aendapo kuzaa, yani akiwa kwenye mimba ni mateso na maumivu, lakini akishajifungua mtoto ipo furaha, kwa sababu kuna mtu mpya ameingia duniani. Kwa hiyo zingatia haya niliyokufundisha, tembea kwa hekima ya Mungu, msihi Roho Mtakatifu akuongoze, usipuuze sauti ya Mungu na usifanye kitu chochote bila kumuuliza Mungu akufunulie kwa ishara mbalimbali, ziwe za mwilini, ziwe za rohoni, ziwe za Roho Mtakatifu, ziwe ndoto, maono au ongozwe na neno. Maisha yako ndipo yataweza kufika popote na kuwa mtu mkuu duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.